Mbona mkaka watu ana shida, ni mstaarabu. Alafu pia nilikwambia ameletwa na Miss Galo, na ukasema kama ameletwa na Miss Galo itakuwa ni mtu mzuri kwa kuwa na unamfahamu Miss Galo.
Sasa usichokijua, yule kijana anaonekana dhahiri kabisa sio mtu mzuri. Yule ni mchawi, mwanga, jini, wizard kabisa, zombie. Ah! Hivi wewe unajua kilichonikuta mimi? Na kama ungekuwa wewe, kwa ninavyokujua mke wangu, wewe ushanikimbia muda mrefu sana. Mimi kuchezea makonzi kama mtoto mdogo, hiki kichwa chote huu upande huku nyuma wote unauma. Mauzauza matupu pale. Mimi nimetoka kwenye safari zangu kama nilivyokuaga, nikasema nipitie pale warau kama baba mwenye nyumba, niende nikutane naye, nijue mpangaji wangu ni nani. Ai. Aha.
Aha, mume wangu. Mbona kijana wa watu ana shida? Maskini mtoto wa watu. Huenda akajua tumemuingiza kwenye matatizo. Basi kama wewe amekukuta hayo, na itakuwa anamkuta hayo hayo.
Eti? Unajua inawezekana ikawa kweli. Maana unajua nimefika pale kwanza mlango uko wazi. Mimi si nikajua yuko ndani. Piga odi odi odi, lakini kimya, hakuna hata sauti iliyoniitikia. Nimezunguka mpaka pembeni huku kuita kabisa, hakuna aliyeitika. Utakuwa kuna mambo yanaendelea pale. Sasa unaonaje kukikucha twende tukazungumze naye, asije kaona kama vile sisi tuna vitu vyetu pale vya ajabu.
Sawa mume wangu, mimi naona hilo wazo sio baya. Kesho asubuhi tuende tukamwambie tu alokukuta, ili naye kama amemkuta asije akatuhisi sisi vibaya.
Nishaanza kuogopa sasa.
Leo mchana kuna mtu alikuja nyumbani kwako na kuna vitu alikutana navyo vimemwogopesha sana. Nimekuja kuambia yule ni mume wangu, hivyo akija muda mwingine mkaribishe katika hali ya kawaida. Pia nilimtoa hofu na tumepanga kesho asubuhi tuje nyumbani kwako. Hivyo basi cha kufanya, tukija kwako asubuhi jifanye uelewi chochote kile.
Sawa madam, mimi nimekuelewa na ni vyema umenitambulisha ili atakapokuja siku nyingine nimpokee katika mazingira hayo ambayo umeniambia. Lakini pia nimefurahi ujio wako hapa kwa sababu na mimi nilikuwa na jambo nilitamani nikushirikishe. Kuna mwamba anaitwa Pashambe. Huyu ni bingwa hodari wa kufuga misukule. Huyu mtu kidogo nina ugomvi naye. Sasa nimekaa nimeona na kila sababu ya kuhakikisha na mimi najiingiza katika hii biashara. Na kwa kuanzia nimeona ni vema nianze kwa kufuga misukule ambayo yeye anaifuga pale nyumbani kwake, yani kumuibia. Sasa nimekaa nikawaza, nikaona peke yangu sitoweza. Ila kwa ushirikiano tulionao kati yangu mimi na wewe, naamini tunaweza tukalifanya hili jambo.
Basi sawa, haina shida, tutashirikiana kwa kila jambo.
Mimi nitafurahi sana na nikutoe tu wasiwasi. Hii biashara ya misukule nimekuja kugundua kwamba ni biashara ambayo inawafaidisha wachawi wengi sana. Hivyo kama tutajiingiza huko kindakindaki, hata maisha yetu yatabadilika.
Mwanangu, kitu kinachoninyima amani na kunipasua kichwa ni kitu kimoja tu. Ni kuhusu hiyo maiti. Maiti itakuwa imepoteaje mwanangu? Kila ninavyofikiria sipati jibu. Babako atakuja kumueleza nini? Babako kama unavyomjua haelewi wala hasikii. Nija kumwambia maiti imepotea? Baba, mimi naona na mimi ndio mwisho wa maisha yangu. Kwa sababu babako namjua mwanangu. Maana jinsi anavyozifuatilia maiti zake. Alafu imepoteaje? Hivyo hamna wazo na uliwaza lolote labda itakuwa imepoteaje? Eti mwanangu, labda unaweza ukawaza labda imepoteaje?
Mama, yani sio wewe tu unawaza, kwa sababu hilo jukumu kupewa wewe peke yako. Na mimi pia hilo jukumu baba aliniachia la kulinda zile maiti ndani. Afu nimejikuta nimetoka katika lile eneo la tukio, na mpaka unavyoniambia maiti imepotea, mimi mwenyewe sielewi mama, tunafanyaje sasa baba akirudi?
Aha, Bwana Misigaro.
Niambie.
Mzee wangu vipi? Hey, mbona leo umevaa pensi babangu? Yaani mpaka naogopa. Ha, inaonekana ndugu yangu una safari. Kwa jinsi nilivyokuona, msuli uko wapi?
Ni kweli na mimi najaribu kurudi kwenye ujana kidogo, kwa sababu kila siku mshanizoea ndevu, msuli, yani mkaniona kama mzee sana na mambo ya kidunia yamenipita. Lakini kiukweli naelekea hivi mbele hivi naenda ukweni. Sasa nikaona kidogo na mimi leo niende kama kijana, wake wasishangae sana.
Ah, unaenda kulipa madeni?
Ni kweli kabisa.
Ah, baba sawa, uko vizuri. Mimi binafsi nimependa muonekano wako wa leo. Lakini ndugu yangu Misigaro, samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza, natoka naingia ndani ya maadili ya familia yako na kuchokonyoa chokonyoa, sio kwa ubaya. Unajua katika kijiji hiki hakuna msema kweli kama mimi. Vijana wote hapa kijijini wananijua. Mimi ndo msema kweli peke yangu. Ila kuna swala ambalo nimelisikia, ni tetesi hizi nafikiri. Kuna tetesi ambazo nimezisikia si nzuri, nikasema kuna siku nitakuja kuzungumza na wewe. Lakini kwa sababu tumeonana leo, ni bora unitoe hofu mzee wangu.
Kwanza Bwana Mayele, nikutoe wasiwasi. Jambo lolote ambalo linakutatiza ukilileta kwangu mimi ni sehemu sahihi. Emzungumza, kuna shida gani?
Shida ni ndugu yangu, mwanao Shedafa. Mwanao Shedafa nimesikia sasa hivi kashindikana.
Mimi zile nazishuhudiaga zikitingishika tu, sijawahi kuona zinanyanyuka. Kwa hiyo mimi naona tumsubirie tu baba, tumwambie jinsi ilivyotokea, kwa sababu tunakaa hapa tunajadili, sisi hatujui imeenda wapi. Atachoamua kufanya tuabidi tukubaliane nacho, kwa sababu hakuna mtu anayejua ile maiti imetoka tokaje pale ndani.
Mimi maamuzi nahisi akitaka kuchukua baba yako ni kunimaliza tu. Lakini mimi nipo tayari nimalize mimi baba yangu. Akuache tu mwanangu. Japo shuhudia hata kunizika kwangu mwanangu. Maana babako ni mkatili sana. Vyote vipotee lakini sio maiti zake. Yaani natamani hata si nikimbie. Lakini hapana mwanangu. Huo moyo wa kuondoka mimi sina. Nitapambana hapa na hapa. Nitakulinda kwa hali na mali mwanangu, sawa?
Sawa mama, asante ukinitetea.
Mwanao ni kibwagu, mwanao ni mchawi. Maana ningesema ni mganga ningemuona, hata watu wangemsifia. Ila mwanao anasifika kwa sifa mbaya za kuroga watu, mshirikina, mwanga, wizadi. Hey, ndugu yangu, nikasema kweli Shedafa kwa mazingira niliyoishi naye kuanzia hapa mpaka huku. Ah, sio kweli bwana. Ila kwa sababu nipo na wewe, hizi taarifa ni za kweli bwana Misigaro.
Subiri Bwana Kibonge Mayele.
Hizi taarifa umezisikia wapi? Mbona kwenye masikio yangu kama ni ugeni fulani umeingia?
Kama ni kigeni basi ni wewe, lakini hizi taarifa mbona hapa mtaani ni nyingi tu. Kila mtu anajua sasa hivi kama Shedafa ni mchawi. Bwana Misigaro,
Basi haina shida. Mimi nitalichunguza kwa makini na nikibaini kama kweli nitakuita, tutazungumza. Lakini huenda hizi habari hazina uhakika. Kwa hiyo usijali, mimi kwa sababu Shedafa ni jembe langu, pia ni simba wangu. Kwa hiyo nitaelewa kila kitu.
ni bora ulifanyie hilo swala kazi, kwa sababu ndugu yangu hapa mtaani wewe unasifika kwa sifa nzuri. Wewe kwanza ni shehe mkuu ndugu yetu wewe hapo. Na kuheshimu sana maalim.
Wala usijali. Tutazungumza kwenye hili.
Haya.
Sawa.
Haya, ila bana na story nyingi.
Sawa, nimewasamehe, ila makosa ambayo mmeyafanya sitaki ajirudie tena. Nilishawaambia kabisa maiti haitakiwi kubaki peke yake. Sasa mmefanya nini? Wewe umeondoka, mtoto naye unasema sikaondoka kwenye shughuli zake. Sasa eli ile maiti ingechukuliwa kiungo chochote kile kuliko maiti yote inapotea. Kweli mke wangu, na nishawahi kukwambia, yani ile ndo biashara yangu au yale ndo maisha yangu. Yani nyinyi wote mnakula kupitia ile maiti, ila haina shida, mimi najua ile maiti iko wapi, na alosababisha haya mambo yote huyu itakuwa ni Shedafa, na yeye ndo mtu ambaye mimi nina vita naye, sio mwingine.
Ba mdogo.
Vipi?
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema. Nzuri, karibu ndani.
Asante, mimi sio mkaaji. Mimi napita. Lakini lengo la mazumuni kupita hapa, kuna ujumbe mzuri nahitaji kukupatia. Jana kwenye pitapita zangu nikakutana na rafiki yako Kibonge Mayele. Kuna mada amenipatia, kiukweli nilistuka. Mayele anasema kwamba we ni mchawi, tena mchawi mkubwa sana kwenye kijiji hiki. Sasa aliponiambia taarifa zile, nikaenda kwenye mambo yetu ya wizard, nikaangalia kwa makini, nikaja kugundua mkeo Batuli ndio ambaye anasambaza hizi taarifa. Sasa nikaona bora nije nikwambie, kwa sababu yamefika kwa Kibonge Mayele, yasije yakafika kwa mtu mwingine. Mwanangu, kitu ambacho nilichokwambia awali unatakiwa kifanyie kazi. Batuli unatakiwa ummalize mapema sana. Angalia sasa baba, ushavuliwa nguo au tutavuliwa nguo. Chukua maamuzi kama mtoto wa kiume. Mimi nakuamini sana simba wangu, na ukuhai kuniangusha hata siku moja, na kwenye hili naomba ulifanyie kazi.
Ba mdogo.
Tajua jinsi gani ya kufanya ili niweze kuipata maiti yangu.
Sawa mume wangu, mimi niseme tu asante kwa kutusamehe. Na mimi sijajua kama itatokea hivi, kwa sababu mimi nilitoka tu nikaenda zangu kisimani kuchota maji, nikamwacha mtoto wetu ndani. Kumbe na yeye tena ndio hivyo, akili za utoto, akaamua kutoka akarudisha mlango. Naingia chumba cha maiti na kuta hakuna maiti. Lakini niseme samahani kwangu na pamoja na mtoto, nimuombee msamaha mtoto wetu. Na pia kama unajua ilipo, mimi niseme afadhali. Ila hakitakuja kujirudia tena mume wangu. Naomba unisamehe sana tena sana. Hata mtoto wetu sijui akamchukia, hapana. Ni utoto tu mimi naona. Na aliona ni jambo la kawaida kuiacha, akajua akija ataikuta. Ni hilo tu mume wangu.
Narudia tena kwa mara ya pili, nasema nimewasamehe. Sawa? Ile inatakiwa ujiulize, mke wangu, kwa nini nimesamehe kirahisi?
Hapo mwanzo Batuli nilimchukulia kama mke wangu niliyempenda sana, nikiamini kwamba Lake langu, langu lake. Lakini kama imefikia hatua Batuli sasa ameamua kutoka kwenda kutangaza mambo yangu nje, hali ya kuwa nilimpa onyo, basi hapa niseme kauchokoza mzinga wa nyuki. Na huyo Kibonge Mayele kama kaamua kuleta tantalila tantalila, nikiamua kumwacha hai, kuna uwezekano mkubwa akaja akaniaibisha hapa kijijini. Sasa hapa ninachokiona sio Batuli wala sio Kibonge Mayele, hawa wote ni waku.
Swadakta mwanangu. Hapo sasa ndipo ninapokupendaga. Maana huyu Kibonge Mayele atazipeleka sehemu nyingine. Maana kama ameweza kuniambia mimi na neno hili ambalo la siri, wewe ni rafiki yake, angekuja moja kwa moja. Lakini lengo la kuja kuniambia mimi na ameongea kwa msisitizo, naomba kafanye kazi yako. Na kuamini Simba yangu. Acha mimi niondoke. Kweli.
Shoga yangu, hivi unajua ndoa ngumu sana. Nilivyorudi kutoka safarini, nilikuta mume wangu amebadilika sana. Kawa mganga sio mganga, mchawi sio mchawi. Nikiingia ndani, mara udi, mara vibuyu. Nikaamua kumpa muda ili amalizie mambo yake, na ndio maana unaniona tu nipo nyumbani.
Rafiki yangu, ungevumilia. Ujue ndoa ni ngumu sana. Pia wanaohitaji kuingia kwenye ndoa ni wengi. Kwa hiyo matatizo hayo madogo madogo yasikufanye wewe ukimbie ndoa yako. Sasa umekimbia, akitafuta mwanamke mwingine utafanyaje? Maudhi tu kidogo unaamua kukimbia ndoa yako.
Kumbuka nilikwambia nimekuta kabadilika, kawa mchawi sio mchawi, mganga sio mganga.
Ungemvumilia tu.